Yes, e bwana, mambo vipi? Huyu hapa ni Jacqueline Samuel Jesami Kidedeo bibi yake all the way kutoka mjengoni mpaka mtaani 89.5 Nyanza FM Radio, lakini pia ni Nyanza TV Tanzania, ndo chaka na chimbo ambalo tunapatikana sisi mtaani, burudani kibao. Washikaji wanajua nini, wanaelewa nini, mimi na watu juu nitapita chaka tu chocho tu chocho moja kwa moja mpaka kwa wanamtaa. Shout kwa nyuma kamera Amos Makali ndo anasimamia mchongo timu hapa. Twende kwa wana, usitoke usibanduke. Okay, niko mtaani bwana, nimekwambia niko na wanamtaa. Mambo vipi?
Poa poa.
Sauti basi mwanaume, mambo vipi?
Mambo ni poa tu.
Wanakuita nani?
Milton.
Unaitwa Tony.
Yeah.
Tony, una maisha gani hapa town?
Saluni hapo si unajua.
Saluni.
Mazetu tunacheza nao sana.
Okay, sawa. Hivi mfano mwanangu, mkuki unakuwa butu kwenye mawindo, unafanya kazi kweli?
Hapana.
Unakuwa ufanyi kazi?
Yeah.
Kwa nini unakuwa ufanyi kazi?
Sasa ushakuwa butu.
Kijana ambaye hajafanyiwa tohara pia tukimweka kwenye mkuki butu anakuwa ni mtu aina gani? Tunakuwa tumekosea kumuita mkuki butu?
Umepatia kabisa.
Kwa nini?
Hajafanyia tena tohara huyo.
Kwa nini?
Ndiye tena alikuwa ni mkuki butu huyo.
Neno moja kwake.
Akafanywa tohara tu basi.
Afanyie tohara.
Ndio hivyo.
Wewe vipi? Mkuki butu ama?
Mimi ni mkuki ambao huko kwenye mawindo hapo, huko fresh, huko kwenye mawindo. Mawinda. Yeah.
Okay, sawa mwanangu. Hapo mimi na tena haina kazi. Alafu natamani sana na naishi leo bwana mtaani niburudike na wanamtaa. I wish nione unatoa kofia kabisa ili tukujue.
Tuonekana vizuri, tuonekane.
Umekaa kisanii mwanangu.
Ni wale nimekofia na mbele.
Umekaa kisanii.
Koze.
Unapenda sanaa?
Sana tu muziki napendelea na ya ndio.
Unaimba? Hem, tupe kidogo kabla sijakupeleka mimi.
Sasa nakupa kidogo kwa sababu naimbaga ndio. Ni kitu ambacho nakipenda. Sasa kusema labda kwenda kurekodi bado.
Sawa, hata ngoma ya msanii unayemkubali. Obvious msanii ni msanii.
Ya ndio.
Tupe hata ngoma ya msanii ambaye unamkubali.
Like kama msanii wakubali wako ndio wako wengi lakini kiufupi.
Kama mmoja, yani kuna ngoma ambayo unajua unaipenda, yani iko kichwani hata kama ni nusu mstari.
Wako wengi wakubali. Kama kuna Labda kama ya sasa hivi Mapozi na Mia Diamond remix ile pale.
Hem, tuende kidogo.
Ile una mapozi na mi, mapozi na mi, we mapozi na mi, na mapozi na mi, mapozi na mi.
Na huyu hapa ni msanii. Kwa hiyo mbona hujaenda kurekodi?
Of course unajua ni hali ya kiuchumi sometimes unajua. Yes.
Okay, sawa. Mwanetu ni msanii Mapozi na mimi ndo anakwambia anaielewa. Okay, sawa. Kuna teni hapa. Kuna teni mfukoni hapa. Kwa kuwa nimekwambia mimi naburudika na wanamtaa. I wish kujua bwana, unajua mfano ndo nakupa hii hapa teni. Utaifanyia nini?
Kuna vitu vidogo vidogo hapo nitanunua vya kwenye biashara yangu mimi kama Nitafurahi kabisa kwa sababu sana tu business.
Lakini si utafurahi? Utafurahi sana, si ndio? Mimi natamani nione mood ambayo utareact nayo, yani utafurahi vipi? Kama ni kulia yani au utalia kwa sound gani?
Yaani si mtu la, yaani si nitapiga kelele of course.
Hebu jaribu, utapigaje kelele?
Yaani like yeah!
Hapa nikikupatia teni sasa hivi utareact hivyo.
Directive tena itaishika kabisa hivi tena kwenye kamera kabisa muione hivi bwana, hii hapa.
Fanye sasa kama ndo una react. Teni hapo mkononi.
Hii hapa tena baba. Shuka la Masai ile kundi hapo umeona?
Wewe umeichangamkia sana Scoopy. Umeichangamkia sana Scoopy. Bwana, tumalize neno moja kwa wanaokutazama leseni, changamoto za maisha au mitikasi ya kila siku. Vijana wanakaa sana mtaani, hawataki kutoka, wanakaa sana ndani, hawataki kutoka magetoni kujitafuta. Neno moja kwao,
Kifupi tu watoke magetoni wakatafute maisha, waache kukaa magetoni.
au sio?
Yaani watoke watafute.
Tutishe Nyanza FM chaguo langu kamera ile pale.
Ya Nyanza FM chote kwanza naikubali sawa? Wanangu sikilizeni Nyanza FM 89 nukta ngapi?
Awe. Nukta tano.
Sasa limeisha hilo au sio?
Awe.
Sikilizeni baba. Mechi leo kuna mechi, mfungue Nyanza FM bwana.
Okay.
Kuna mechi leo.
Fresh mwanangu. Unaita umetisha kwa staili hapo. Bwana usitake usibanduke. Mimi bado niko mtaani na wanamtaa. Okay, bado niko na wanamtaa, mimi niko mtaani bwana. Mambo vipi?
Poa.
Wanakuita nani?
Max.
Maxi. Maxi, unafanya mitikasi gani hapa town?
Saluni.
Saluni, sio nyumbani mtoto wa mama.
Hapana.
Una demu?
Demu.
Kweli unafikiria kweli basi una mademu?
Sina.
Kwa nini? Umri bado?
Ni waamuzi tu.
Uamuzi.
Ndio.
Watoto wa kusingiziwa?
Watoto of course nao.
Unao. Bwana, nchi yetu toka imepata uhuru matunda mengi sana tumepata. Matunda gani haya? Mfano wa matunda ambayo tumeyapata. Anakuna pua. Sasa kwa nini una pua? Unakuna pua jamani?
Kula.
Na matunda ambayo tumepata toka nchi yetu ipate uhuru. Matunda tu, matunda gani? Unajua hata matunda jamani?
Matunda ni mengi.
Kama
Watoto.
Watoto, ehe. Matunda hayo toka tupate uhuru, ehe.
Tunda.
Watoto kingine matunda gani? Hata kukula mwanaume anakuna mdomo. Matunda gani mengine?
Matunda ya kula au?
Aha.
Matunda tuliopata. Unajua matunda mzee? Mzee amejitolea hapa kutuambia matunda tuliyopata nchi yetu toka ipate uhuru. Ehe, matunda gani baba?
Matunda ya watoto tumeoa wengine.
Ehe. Matunda mengine?
Matunda mengine ambayo tumeshafunga biashara zetu sisi wenyewe tunajitegemea.
Matunda, neno matunda.
Matunda kama matunda gani? Matunda ya kula yao.
Kwani nchi zimepata uhuru? Kuna matunda yamepatikana toka nchi ipate uhuru.
Kama hivi amani, tunatembea kwa amani.
Nilikuwa nataka kusikia maembe, maepo. Bwana ni amani, vitu kama hivyo sana.
Amani.
Toka nchi ya uhuru tuna amani Mkukibutu bwana unazingua sana mtaani.
ya kutosha.
Mkukibutu unaweza kufanya mawindo kweli?
Hayo unafanya mawindo
Mkuki ukiwa butu unaweza kuua mnyama?
Kwa kulazimisha hivyo hivyo.
Kwa kulazimisha una force. Kwa maana hiyo tuje tuipeleke kwa watu ambao hawajafanyiwa tohara, kwa maana kwamba wana mkuki butu na wenyewe wana force hivyo hivyo, si ndio?
Wana force. Inatakiwa watoe wakafanyia tohara.
Wakafanyia tohara. Sasa umesema mkuki butu unaweza ukaforce, kwa maana wenyewe wanaweza wakaishi hivyo hivyo kwa kuforce force.
Kwa kuforce unaishi hivyo hivyo.
Na maisha kana baba wangu.
Na force wewe, mbona watu wanaishi hivyo hivyo?
Okay, sawa. Okay, sawa. Bariadi bwana inaendelea sana. Mkuu wa mkoa bwana Mheshimiwa Simon Simalenga, neno moja kwake.
Mungu ampe maisha marefu.
Mheshimiwa Simon Simalenga. Angalia kamera ile pale, mpe neno moja mkuu wa mkoa Simon Peter Simalenga, Simiyu.
Mkuu wa wilaya.
Mkuu wa mkoa.
Mimi nasema kwamba Mungu ampe maisha marefu.
Mheshimiwa Simon Peter Simalenga.
Na afanye kazi kwa uadilifu. Mimi yangu ni hayo.
Okay. Sawa. Bwana Tisha, Nyanza FM chaguo langu chaguo lako kwa pamoja. Kamera ile pale, sema maneno hayo.
Mimi Nyanza FM ndio redio yangu naisikiza kila siku.
Okay.
Mpaka sasa hivi kienda hapo Sana mwanzo.
Unaifuatilia sana? Kuna kipindi hata kimoja unakijua?
Mimi vipindi vipo vingi sana, mimi kwanza DJ Rama namsikiliza kinyama.
Mwingine unayemjua kutoka Nyanza FM?
Kuna dem nani yule, sijui dem nani yule wanapenda kuzungumza mmoja na DJ Rama mida saa 8 ile.
Okay, huyo dada sijui atakuwa anaitwa nani huyo dada?
Sijui anaitwa Kidedea.
Anaitwa Kidedea.
Yes.
Jamani. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina maarufu hapa Bariadi naitwa Baba Ubaya.
Baba Ubaya.
Ila jina langu la kuzaliwa ndio Rashidi Sadiki Salala.
We bwana sawa, asante sana. Pamoja. Bwana Baba Ubaya akamaliza kwa design hii hapo. Tunaendelea ndiche na wanamtaa. Mimi bado niko mtaani, naendelea kufanya yangu mtaani, twende. Okay, mimi bado niko mtaani na wanamtaa, nimekutana na mama hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, unakuita nani?
Naitwa Mama Neti.
Mama Neti. Unafanya issue gani mjini Mama Neti?
Napika mgahawa kidogo.
Mama ntilie. Bwana mama yetu anapika pika bwana, imradi mkono uende kinywani. Si unajua kujishughulisha ndo habari ya mjini.
Ndio hivyo.
Mama, mfano mimi hapa na 5,000 hapa nataka nikutunuku mama yangu. Utakapokea kwa staili gani?
Ka 5,000?
Nataka nikutunuku nikupatie wewe hapo, utaipokea kwa staili gani?
5,000 yako sasa utanipatia kwa
Nakupa tu, yani nakupa tu. Si utafurahi?
Sana, nitajisikia
Ili sasa nikupe hiyo 5,000. I wish nione nisikie sauti yako, yani ukiwa unalia inakuwaga na sound vipi?
Nikiwa nalia.
Basi, basi mama. Basi.
Aha.
Bwana, haya mambo mtaani. Bwana mama, nchi yetu bwana imepata uhuru, imetoka ipate uhuru, kuna matunda mengi sana tumekuwa tukiyapata. Mfano wa matunda ambayo tunayo mpaka leo ni matunda gani?
Yaani hapa sokoni tuna matunda maparachichi, kuna ndizi, kuna embe, kuna pia machungwa yapo. Wamama nani na wapo wengine wanauza nyanya hapa nakwambia.
Jamani.
Soko la jioni hili sasa mboga mboga full, kila kitu unachokihitaji kipo.
Hayo ni matunda toka tupate uhuru.
Jamani. Yako poa.
Waziri Mkuu wa Tanzania bwana Mheshimiwa Simon Peter Simalenga anafanya vizuri sana. Unamwambia nini?
Yuko poa mno, tena tunamsifia, yuko fresh.
Jamani. Sawa, neno moja kwa wanaokutizama, wafike wapi, unapatikana wapi, unafanya nini mamangu?
Kwamba
neno moja kwa wanaokuangalia sasa hivi hapo. Wewe unapatikana wapi, unafanya nini ili waje wakutembelee?
Yaani mimi napatikana soko la jioni, naitwa Mama Aneti, ndio mimi sasa.
Ah, we. Hata mtoto mdogo anakujua.
Kila mtu ukiuliza kwa Mama Aneti ananijua.
Anakuleta.
Au kwamba jina lingine naitwa Mama Bibi.
We Mama Bibi.
Ndio soko la jioni kwa uza maji. Ukinitafuta uwezi ukanikosa.
Ah, we.
Mama huyo, mama ntilie.
Unasikiliza redio?
Ugali na furu za kukaanga.
We, Za leo leo.
Furu kila kitu.
Okay, tunaendelea. Niko mtaani mimi naendelea kusababisha, niko na wanamtaa. Bwana, niko na mama hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, unakuita nani mamangu?
Naitwa Catherine Simon Mtendaji.
Simon Catherine Mtendaji. Unafanya mishe gani mjini mama?
Mimi ni mama lishe.
Mama lishe. Changamoto gani kina mama lishe wanakutana nazo sana hususan upande wako wewe?
Kwa kweli changamoto ni nyingi.
Kama ipi? Yaani kama ipi kwa haraka haraka, yani inakukera, yani una tu namna.
Yaani ambacho kinanikera zaidi, mteja anaweza kuja akala chakula, ukahisi ana pesa tayari na akaagiza chakula cha bei.
Na muda huo anafika amekaa kabisa kama anazo.
Ananawa kabisa na anaagiza nipe ugali nyama au nipe wali nyama. Umemwambia na bei. Anapomaliza kula anakuambia maza, nitakucheki baadaye.
Mazima.
Anaondoka mazima.
Alo, sasa kwa nini msiweke utaratibu wa kwamba lipa kabla ya huduma?
Hiyo haitawezekana.
Inakuwa haipendezi tena, kwa inakuwa sio customer care, inakuwa sio huduma nzuri kwa mteja, si ndio?
Ndio.
Sasa watu kama hao unashauri tu wafanye nini?
Kwa kweli
Wanaokuja kudesha ama kuchezea biashara zenu.
Yaani watu kama hawa kwa kweli, kwa sababu mtu anapokuja uwezi ukamsoma kuanzia usoni kwamba huyu anachata, uso wake unaonyesha kwamba kula haonyeshi.
Na mbaya zaidi unakuta vyombo umeshaosha, una cha kumfanya.
Ni kwa kweli kabisa, na ameshakula tayari. Basi inakuwa unapotezea hivyo hivyo.
Okay, sawa mama.
Lakini saa nyingine akikumbuka anaweza akakupitishia kwenye 3000 akakupa 1000.
Lakini inakuwa sio mzunguko wa hiyo siku tena.
Lakini inakuwa sio mzunguko wa hiyo siku, imeshatoka tayari kwenye mzunguko na kwenye faida.
Jamani. Okay.
Inakuwa ni hasara.
Okay. Nyinyi bwana, na ni kina kaka au kina mama ndo wana hiyo tabia sana?
Wengi sana ni wakina kaka.
Wanaume ambao wao ndo mafundo kula migawani.
Wanaume kabisa kabisa kabisa.
Bwana, kina kaka mnazingua, mnawarudisha nyuma mama zetu mtaani huko. Hakikisha unapoingia kwa mama kula huo umeshiba na unaamini uwe na mfuko ambao unatosha wewe kula hotelini. Sawa mama? Mama, twende. Mama, kuna issue ya mkuki butu. Hivi mkuki butu ukiwa butu kweli unaweza ukawinda? Mkuki ukiwa butu unaweza ukawinda kweli ukaua mnyama?
Hapana.
Kina kaka, swala la tohara imekuwa ni changamoto sana. Wewe unawaambiaje? Yaani tohara inakuwa ni sawa na mkuki butu tu, kwa sababu ukiwa butu nao huwezi kufanya kazi vizuri, si ndio? Ambao hawajafanyia tohara unawaambia nini mamangu?
Wanatakiwa wakafanye tohara kwa sababu wanapoacha kufanya tohara sasa hivi kuna maradhi mengi. Zinaa, kaswende, ukimwi.
Na hiyo yote ni kwa wale ambao hawajafanyia tohara.
Hawajafanya tohara, wengi wao wanapata.
Ah, okay. Sawa. Waziri Mkuu bwana wa Tanzania Simon Simalenga anafanya poa sana. Unamwambiaje mamangu?
Mimi namwambia aendelee tu kuhamasisha ili watu waende wakafanyie tohara.
Aendelee Okay.
Tena tohara ambazo ni sahihi hospitali.
Sawa.
Sio za kujikata na kisu. Maana hizo zinaleta maradhi mengine, tetanasi.
Kwa hiyo enda hospitali.
Waende hospitali.
Sawa. Mama, tumalize. Mfano nakupa 10,000 hapa sasa hivi. I wish nione umefurahi. Yaani utafurahi kwa staili gani? Utacheka. Ah, amecheka kabla kupenda. Naambia kina mama wanapenda hela. Utafanya nini?
Kwa kweli tunapenda hela.
Kina mama,
Maana sisi kina mama wengi ndio tunayokuza familia na kuilinda familia.
Utacheka sana kwa furaha. Hebu kamera yetu ile pale.
Sana.
Hebu imagine ndo nimekupatia, utachekaje? Asante bwana. Huyu alikuwa ni mama wetu katika mizunguko yetu chocho tuchocho na wanamtaa mtaani. Huyu hapa ni Jacqueline Samuel Jesami Kidedea bibi yake, Nyanza FM, Nyanza TV, ndo niko mtaani sehemu hii hapo. Sofa sibanduke, bado niko na wanamtaa. Okay, bwana tunaendelea, niko mtaani. Nilikwambia leo bwana nimependelea sana kuzunguka kwa kina mama. Kina mama wana nini? Siku zote nimekuwa nikiwapendelea nyinyi kina baba. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo.
Naona unapata kinaitwaje hicho?
Hiki ni kiazi. Kwa Kisukuma tunaita nombo.
Nombo. Okay, sawa. Mama, unafanya mishe gani hapa mjini?
Mimi najishughulisha na uuzaji wa mkaa.
Unauza mkaa.
Ndio.
Changamoto unazozipata kwenye mkaa ni zinakukata unasema yani sina tu jinsi, sina namna. Changamoto gani mamangu?
Changamoto ni nyingi sana hapo ukilinganisha na tunakutana na wale wazee wa Ngwasuma.
Ni wazee wanaitwaje hao watu?
Wale wa maliasili ndio wanaotusumbua sana hapa kuhusu swala la ushuru.
Maliasili. Kwani mtu anayefuata sheria maliasili anahangaika naye? Yaani wanaosumbua kwa lengo gani? Unakuwa una vibali vyote na wanakusumbua bado, au unakuwa na wewe una force ufanye magendo yako na wenyewe wanakuwa wanakaba?
Magendo hamna. Ukilinganisha, ukizingatia sisi tuna vibali vyetu Halafu changamoto ni pale inapokuja kwenye hela ya ushuru. Aidha ushuru labda unakuwa umechelewesha kulipia, mtu anakuja kuchukulia mzigo, unakuta labda hela ya ushuru imekosa.
Ndio. Okay.
Pale anakupandishia tena bei, na wakati sisi ni wauzaji wa rejareja hapa, yani inakuwa haiko sawa.
Inakuwa haipendezi. Okay. Sawa. Bwana maliasili, mwache kukaba kina mama zetu wapate riziki, wapate kupeleka mikono kinywani. Wanawalalamikieni kwamba design kama mnakaba sana huko mabarabarani, si ndio?
Ndio.
Neno moja kwao. Yaani ungekuwa na namna ungewafanya nini?
Mimi na yani cha kuwafanya
Sasa ukisema huna kwa maana wataendelea kukusumbua.
cha kuwafanya sisi tunachoomba tu ni kwamba watulegezee, yani unapokuta mtu haujapata hela ya kulipia ushuru wakupe muda, maana wanavyotuforce hivyo tunakuwa tunashindwa hata jinsi, tunaogopa hata kufungua vijiwe, tunakosa hata mahitaji nyumbani.
Mfano sasa wewe ndo mamlaka. Okay. Wanawatembelea hadi kwenye vijiwe kwani?
Ndio wanakuja hapa kijiweni, wakikuta umeweka mkaa labda zaidi gunia hata tatu nne, unaambiwa haifai kuweka magunia mengi.
Mengine inabidi uweke pengine.
Na wakikusikia tena umeweka sehemu nyingine na penyewe ni yale yale tu, wanakuambia kwamba hautakiwi kuweka mzigo sehemu.
Okay. Sawa bwana, hizo ni kero za mama yetu. Mama, mfano mimi najitoa sasa hivi hapa nakupa liteni lishuka la Msimbazi la Masai. Utafurahi kwa staili gani? Maana najua kina mama wanapenda hela wewe. Mama wangu utangoja nianze kuitafuta kabisa. Utafurahije? Yani I wish kama ile pale. Yaani utafurahi au ni kawaida sana kwako? Mimi najua 10,000 itapunguza kashida hata kadogo, si ndio?
Ndio hivyo.
Utafurahi kwa staili gani? Kama ile aje sasa hem tuonyeshe utafurahi vipi?
Nitafurahi sana kwa sababu
Tayari nitafurahi kasikia hela. Ona hata anapenda hela. Mama mwingine hapa, mama nakupa 10,000 sasa hivi. Utafurahi kwa staili gani? Kama ile pale bana mama, utalia, utacheka au utachekaje mamangu?
Nitacheka mno nifurahi.
Naanza kutoa. Utachekaje? Wanawake wanapenda hela. Ngoja tuone, ngoja tuone, ngoja tuone. Mama anaogopa. Baba, habari?
Salama, salama dadangu, habari za kwako rafiki?
Habari za kwangu nzuri. Wanakuita nani?
Mimi bwana nita Mhoja Masunga Sita.
Mhoja, unafanya mishe gani mjini hapa?
Mishe yangu hapa nauza tu mkaa dadangu hapa.
Kwa nini tumkaa sio mkaa na wewe?
Nauza mkaa hapa.
Au biashara ndio wewe mwenyewe ujikubali sasa kwa nini?
Sasa hivi tunasumbuliwa tena na wamaliasili sana hapa.
Maliasili wanawasumbua sana. Sio kwamba na nyinyi ndio mnasababisha wawasumbue.
Wanatusumbua sana.
Nyinyi mko sawa kabisa, hamna kitu mnakosea.
Hamna sisi yani tunalezesha kila kitu mbote tunaambiwa kuna nini kutimisha vibali kila kitu hapa kulipia ushuru. Sasa hapa wanakuja kukwambia hapa uweke kadiri ya junia 2 au 3.
Okay, wewe unawaambia nini? Yaani mfano ndo mamlaka yako ungewafanya nini hawa watu?
Sasa hapa tuja kuomba watulezeshe ili kusudi tupate namna ya kunani, walegeze tupate namna ya kuweka majunia hata 10 hapa kijiweni, hata 5 au 6.
Walegeze, si ndio? Okay. Sawa.
Sasa
Bwana, Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Simon Peter Simalenga anafanya poa sana na watu wanakubali. Hebu neno moja kwake.
Sasa hapo sina neno.
Una neno kwa waziri mkuu anafanya vizuri jamani?
Waziri mkuu ndo tunamuomba sasa
Mheshimiwa Simon Peter Simalenga.
Atushughulikie hiyo nani swala la maliasili,
Hilo swala la maliasili. Jamani we Mheshimiwa Waziri Mkuu
atupunguzie kabisa kasi ambayo ya kutufukuza hata nani, hata hawa barabarani huwa tuna mapikipiki tu yanafuata mkaa tunalipia. Alafu tena ukikuta na tena maaskari wengine wanatubana. Sasa tunaishiwa hata namna dadangu kabisa.
Jamani. Na ni biashara jamani, inakuwa ipendezi.
Ni biashara.
We waziri mkuu aisee, mheshimiwa wetu Simon Peter Simalenga kaka hapa amekubali kabisa, amesema shikilia hili swala, fuatilia, natafuta namna bwana. Mimi wanawake wanaonekana wanapenda sana hela mzee.
Na
Nikikupa 10,000 hapo utafanya nini?
ukinipa 10,000 nitafurahi sana kwa vile nimechukuliwa mzigo wangu majuzi tu na pikipiki ikaenda.
Na diteni hapa afu I wish wanasema mwanaume hawezi kulia. Yaani nataka nisikie hata sauti yako ile ukilia ukioganya, wanasema wasukuma ukioganya.
Sasa
Yaani hata yoganya tu niko fulani. Nimepata 10,000.
nipe tu ile 10,000 nitumia sasa.
Ya, sasa bila kufanya yoganya kwanza, fanya kwanza.
Usikinitoa kwanza ndo nayoganya sasa.
Nipo sasa kweli 10,000 linaweza likakosa mfukoni.
Leta. Aya, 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 leta napewa 10,000 hapa.
Unaimba unalia.
Naimba, naimba. Oh, nataka nilia au?
Sasa ndio ulia kwa furaha nalitoa.
Nataka nalia kwa furaha. Toa kwanza Msimbazi hapa ndo sikuwa.
Hizi hapa hela zinatoka mpaka hizo. Haya, twende.
Bwana.
Unaimba. Bwana, mpaka hapo mimi sina la ziada. Nahisi kwa siku ya leo tunatamatisha kwa seli hii hapo. Washikaji wamelia, umesikia sauti zao za furaha. Hiyo tu ni mara baada ya kusikia pesa.
Nilijua tu wanawake wanapenda hela, lakini tumeona mwanetu pia ameshangilia pesa. Lakini pia changamoto zipi watu wanakutana nazo wakiwa kwenye majukumu yao kila siku, yote tumesikia. Vipi kuhusu waziri mkuu? Je, kweli ni Simalenga jamani? Waziri mkuu wetu si unamjua wote ni Kassim Majaliwa, lakini wana wamepita na Mheshimiwa Simon Peter Simalenga. Lakini vipi kuhusu Mkuu Kibutu? Kwa wewe ambaye bado hujafanyia huduma ya tohara, wai sasa, kuwa kisasa zaidi, ondokana na makoti kina Misso Misondo, ishi kisasa, ishi kidijitali, achana na masuala ya Mkuu Kibutu. Tohara ni bure kabisa, vituo ni vingi. Kila siku sisi kina Nyanza FM tunakutajia vituo pande zote zinako patikana huduma hizi hapo. Huyu hapa alikuwa ni Jacqueline Samuel, Jisam Kidedea bibi yake. Hii hapo ni Nyanza FM Radio, lakini pia ni Nyanza TV Tanzania. Nyuma ya kamera nilikuwa na mwanangu Amos Makari, ndio amesimamia mchongo mpaka kutoka tunaanza mpaka time hii hapa. Acha usisite kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ciao, till next time. Bye.